Sana mapenzi,
Sio wote,
Tizama pesa.
wanatazama pesa
sio wote,
Wanamke wezi
ni majority, tena 2%, sio hata mingi.
sio wote. Kwangu mimi Charmante, sio hivyo. Aha.
Kwako we, sio kwa huyu, sio
Ya.
kwa mwingine iko hivyo.
kwa huyu, sio kwa mwingine.
Natumai mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, ni tarehe 22 mwezi wa 7 2022, muda wa saa 3 na dakika 15 ndani ya Radio Black FM. Ni redio yangu, redio yako, redio ya sote vile mpenzi msikilizaji, au Black Media, YouTube, Facebook, Instagram, na vile vile ni kwenye kipindi cha Shamsham za Pwani vile. Leo ni Ijumaa, kuna mabadiliko fulani vile, sio taarabu leo. Leo ni kaswaida mwanzo hadi mwisho, mpenzi msikilizaji, lakini tu nikujuze tu kama hiyo tarehe 6 mwezi wa 8, bado wiki mbili mpenzi msikilizaji, patakuwa lancement, yani uzinduzi wa Radio Black FM hapo maeneo ya stadi kubwa, mpenzi msikilizaji, patakuwa wasanii zaidi ya wasanii 30 vile, patakuwa ule kinara wa mziki Buja Flavor, yani niseme kama vile Big Fizzo atakuwepo, SAT-B, Vishulove, Lolilo, Mkombozi na Istanish na Bface, Bidondo, yani wasanii wengi tu tofauti, mpenzi msikilizaji, Mr Champagne. Natumai hiyo siku itakuwa kiwimawima cha kutosha, mpenzi msikilizaji, si ya kukosa. Mwambie mwenzako ili na wewe uwe pale kwenye stadi kubwa vile hapo maeneo ya tauni. Natumai kiingilio ni bure tu, ni miguu yako mpenzi msikilizaji. Ni Radio Black FM au Black Media, mpenzi msikilizaji. Natumai YouTube, Facebook, Instagram natuona live bila chenga yoyote. Ni Shamsham za Pwani na huwa kila siku kwenye kipindi chetu tunatia kaswaida leo Ijumaa vile, niwatakia Waislamu Ijumaa mubaraka, na wasiyekuwa Waislamu niwaambie weekend njema vile. Natumai mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, acha kila siku tunatia mada yetu mezani. Tuko watu wa nne, ni mimi Charmante, lakini tunashirikiana na wenzangu. Acha kwanza wajitambulisha, alafu nyuma ya hapo tunatia mada yetu mezani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Na ni Black FM kama kawaida yetu kwenye kipindi chetu cha Shamsham za Pwani, ni Atija la Dolphin.
Vipi wasikilizaji wetu wa Radio Black FM, mkaje? Ni Patrick hapa hivi kwa kipindi chetu cha Shamsham za Pwani.
Ndugu msikilizaji wa Radio la Black FM, ni Sylvain Akonko hapa, tuko pamoja na wadada zetu na ndugu yangu Patrick, tutashirikiana katika kipindi za Shamsham za Pwani.
Na mpenzi msikilizaji, umeshasikia kama tuko na Patrick, tuko na Sylvain pamoja Njemba mwenzangu, kila siku tuko naye pamoja. Na tumai mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, acha basi Njemba mwenzangu Dolphine apandishe mada vile.
Na mada yetu ya leo anakwambia ni hivi, ni kipi kinawachanganya vijana kati ya pesa na hao mapenzi? Kipi kinawachanganya
Kipi kinawachanganya vijana kati ya pesa na mapenzi?
vijana? Ndio.
Mimi niseme tu kwamba mimi mtazamo wangu Charmante. Nakuachia kwanza mpira wewe, alafu mimi nasema nyuma.
Mi naona pesa ndo inachanganya, kwa sababu mapenzi siku hizi watu wanafanya tu kama profi. Inawachanganya kupitia yale mapenzi, kwa sababu anaingia kwenye mapenzi anajua hapa nitapata pesa, na ndio maana anasema pesa ndo inawachanganya, sio mapenzi yanawachanganya.
Na Silvio, unasemaje kati ya pesa au mapenzi, kitu gani haswa kinachanganya sisi vijana wa leo?
Vijana wa leo.
Yaani nawe ni kijana pia.
Kitu zaidi kinaweza kikatuchanganya sisi vijana wa leo, naweza nikasema ni pesa. Kwa nini pesa? Pesa zina nani kwa zili zipatikane ziko nguvu, kwa sababu mapenzi yoye muda wote unaweza kumpata mtu ambaye kakupenda, na watu wengi wanaingia kwenye mapenzi sio kama wanapenda huyo mtu ambaye wameingia naye kwenye mapenzi. Anaweza kaenda naye kwenye mapenzi sababu uko na pesa na anaweza kazipata huko fasi ambayo amekwenda.
Naam.
Bwana Loko Patrick Loko.
Unapangwa jina Patrick.
Kitu kinawachanganya vijana kati ya mapenzi na pesa, mi ndeza sema ni pesa ndio inawachanganya vijana, kwa sababu pesa mtu ataweza ikosa me Hatapata amani gisi anapasha pata amani. Mais mapenzi anapasha kuwa tu pale pale. Mais mtu akikuwa na pesa anaweza pata mapenzi facilement.
Ndio.
Mnazungumza yote, mnazungumzia pesa, lakini mimi nitakuwa kidogo na nyie. Mimi niseme tu pesa ndiyo kila kitu, lakini love, mapenzi, kwa wale wanajua mapenzi, real love, unaona, hawatizami pesa. Kuna watu wanatizama mapenzi ya dhati, unaona, mwanaume hana kitu, mwanaume hana lolote, lakini anaacha ule mwenye iko na manyumba yake, mavyumba, magari, manini, yani ana pesa zake, lakini anaenda katika ule mwenye hana kitu. Unaona, yeye ni, yani yeye ametia mapenzi juu zaidi ya pesa. Maana ukitia mapenzi ndio ni mapenzi, ni niseme tu mapenzi ni kitu hauwezi ukakinunu, yani hauwezi ukakipata hivi hivi. Lakini pesa ukiitafuta utaipata, ukitumika utaipata. Lakini wewe kama vile wewe Sylvie au Patrick, una umoja wenu ananipenda, unaona?
Lakini ni ngumu kuipata pesa. Kumbuka kama pesa ni ngumu kuipata.
Ukijituma,
Wangapi wanajituma hapa mjini na pesa wapate?
nikwambie kitu Dolphin, pana watu ni wazarau kazi. Unaona, ule mtu anadharau kazi, anaona yeye aweze akakuwa anatia mizigo kichwani. Unaona, yeye pale anakuwa ni pale sokoni anakuwa anatia, yani tuseme mtu anakuja kununua kitu anamtilia mizigo, anampelekea, anapata zile ndogo. Pana mtu yani anaona kama ni kazi ya dharau, aweze akakuwa taxi velo, na hizo zote ni kazi. Mdharau kazi hufa maskini.
Yaani sasa huyo hana shida za pesa ule.
Ya?
Ingekuwa na shida za pesa angejitahidi kutumika kila kazi yoyote.
Ndio maana mimi nasema hivi, na ndio maana nakwambia hivi, lakini penzi pana kwa sasa pana watu yani hawajui penzi, lakini kitu penzi, kitu kinaitwa penzi, upendo hauwezi ukanunuliwa, sio
Ndio.
Hapana.
kama hii karne ya sasa, unaona
Karne yetu ya sasa mapenzi yananunuliwa.
ya mapenzi, lakini kama unakutana mtu kweli, hii zile karne ya zamani unakutana, yani anaona nyumba, anaona gari RAV4, au anaona kaona gari inaitwa Hama, unaona madolari hapo, lakini yani asamanishi pesa, anasamanisha nini?
Hatujamaanisha kwamba mapenzi hakuna, mapenzi hayachanganyi watu, ila kwa sasa hii karne yetu ya sasa watu hawatizami sana mapenzi,
Sio wote,
Tizama pesa.
wanatizama pesa.
sio wote,
Mwanamke wezi.
Ni majority tena 2%, sio hata mingi.
sio wote. Kwangu mimi Charmante sio hivyo. Aha.
Kwako wewe, sio kwa huyu, sio kwa huyu, sio kwa mwingine.
Kwa mwingine iko hivyo.
Ya, kwangu mimi Charmante siwezi nikatizama pesa, maana pesa pana, yani ni mzunguruko, dunia ni mzunguruko.
Kumbuka kuwa unapendeza kwa sababu ya pesa, hautapendeza kwa sababu ya mapenzi.
Ya, utajua aje kama napendeza sababu ya Radio Black FM? Niko mtumishi wa Black FM.
Si ni pesa?
Si pesa ndio wanakupa
Ya, niko mtumishi, lakini sipendezi juu pana utofauti hapo
Yaani kumbuka kwamba hizo pesa hakuzitoa kwa mapenzi.
kwa mpenzi
kwa mapenzi.
Amepata kazi, anapata pesa, na hiyo
kwenye kazi.
Ya.
pesa anapata pa kazi inamfanya anapendeza.
Ya.
Kumbuka mada yetu inasema hivi, kipi kinachanganya kati ya pesa na mapenzi kwa vijana?
Sisi
Ni pesa.
Mimi nasema ni mapenzi.
Hivi hata akisema mapenzi na hatia ya nyuma, mimi na follow pesa. Yuko kikazi juu ya pesa. Uongo kweli?
kweli.
Sasa.
Sasa kama hivi mimi niko na mtu ananichanganya akili, unaona, nampenda mwanaume, nampenda afu ananichanganya, ananidecevoir, unaona. Hivi mimi hapa nitapata nguvu kweli ya kusema kwenye mic?
So unaona kama utakuwa huna bidii ya kazi kwa kusema upate pesa.
Acha.
Mapenzi yana nafasi yake na pesa ina nafasi yake.
Wafaransa wanasema amour c'est maladie du cœur. Ha? Mapenzi ni ugonjwa wa
Ni ugonjwa wa moyo.
Wa moyo.
nafsi, wa moyo. Alafu sasa wewe na wewe ukiwa na stress ya mapenzi, na natia Mwenyezi Mungu hii mic ya Black FM.
Wewe umesema hivi, mimi nataka nikulinganie kwa neno umesema. Umesema hivi, mwenye ana bidii hawezi kupata pesa. Uongo si ndio alisema?
Mwana courage.
Sasa kwa mfano achanganye stress zake za mapenzi, kweli hizo pesa atazipata pa Black FM wakati ya kutia bidii?
Yeah.
Wapi kabisa, atakuwa mstress, atapata kazi.
Ukitia stress za mapenzi mwezi mzima utaisha bila kutumika hivi. Tuambizane ukweli.
Yeah, mapenzi ina nguvu sana.
Hata pesa zina nguvu.
Nguvu ndio.
Mtu akishakuwa na pesa hawezi kosa mapenzi vile.
Pesa zina nguvu sana.
Mwanamke wa leo anapenda pesa sana.
Pesa inanunua mapenzi.
Sasa acha nimwongelee yeye Yvette
Kwa wengine
Yvette.
kidogo. Ile ambacho amesema mapenzi na nguvu ni kweli, kwa sababu kuna mtu hata anakosa apeti ya kukula juu ya mapenzi.
swadakta
Sawa, sikukataa.
Me unaweza kosa pesa, chakula chiko nyumbani, lakini utakula.
anajiua.
Unajua pesa utakipata tu.
Kuna mtu akikosa pesa anachakaa.
Anachaka, donc anafifia.
Anafifia.
Hiyo naelewa.
Hata ukikosa penzi, umempenda mtu, wewe hujawahi kupenda.
Kupenda tunapenda kila siku, tuna decevoir kila siku.
Unaona? We mtu anakudeseva, yani unampenda mtu alafu wewe kipindi unampenda yeye ameshatoka katika mapenzi kwako. Unaona? We hicho kitu haswa. Je, pesa itakuwa na nguvu au penzi litakuwa na nguvu?
Ndio maana tunasema vijana wa sasa wanachanganyikiwa na pesa, sio mapenzi. Unajua kwa ajili ya nini? Wanakwambia life goes on. Unakutana mtu amempenda huyu dada, anampotezea, anaenda kutafuta mwingine. Ndio gesi iko ilivyo kwa sasa. Watu hawasupport sana mapenzi kuliko pesa.
Hatari sana mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM. Kama wewe basi unatusikiliza kupitia 94.9 au Black Media YouTube, Facebook, Instagram, basi unaweza ukachangia maoni yako hapa ndani ya mjengo wa Radio Black FM kuhusiana Dolphin.
Abe.
Unaweza ukapandisha mada ili wasikilizaji wetu ili tuwapatie fursa wapige simu, tuwape namba ya simu wachangie.
Naam.
Na wewe kama unatufuata kupitia Black ya au Black Media YouTube, Facebook, Instagram, unaweza ukaandika pale chini komentari yako kuhusiana na mada hii.
94.9.
Sisi tuko swada, yani Black FM iko wazi kwa kila mtu.